Vipi mume wangu, mbona haupatikani?
Kuna mgonjwa nilikuwa namfanyia upasuaji, hivyo nilizima simu. Vipi kwani, mbona unanifuata ofisini wakati unajua kabisa huu ni muda wa kazi?
Najua huu ni muda wa kazi na wagonjwa wako huko nje wanasubiri huduma yako, lakini hili lililonileta ni la muhimu zaidi kuliko hata hiyo kazi yako.
He, mbona unanitisha? Ni jambo gani hilo la msingi kuliko kazi yangu?
Wifi kanipigia simu kanituma nikuambie unahitajika kijijini kwa sababu bibi yako anaumwa sana na anahitaji kukuona kabla hajafariki.
Da, sasa anataka kuzungumza nini na mimi? Si angempa tu simu anieleze anachotaka kuzungumza na mimi, kuliko mimi kwenda huko kijijini wakati sijui kitu anachoniitia huko.
We nenda tu, huwezi jua, labda nataka kuachia urithi.
Urithi gani? Namjua vizuri bibi yangu, hana mashamba, hana mifugo wala mali yoyote huko kijijini. Yaani kwa ufupi tu hana cha maana anachomiliki zaidi ya uganga.
Basi nenda, inawezekana nataka kurithisha huo uganga wake.
Siwezi kuwa mganga wa kienyeji mimi, labda anirithishe nikiwa nimekufa.
Ni heri tu katae, maana ukikubali tu kuwa mganga, ujue mimi na wewe tumeshaachana. Sitaki kuwa msaidizi wa mganga wa kienyeji mimi.
Ondoa shaka mke wangu, siwezi kuwa mganga wa kienyeji. Wacha mimi niende nikamsikilize asije kusema nimedharau wito wake.
Basi twende nyumbani ukabadili mavazi ndio uende huko kijijini.
Hapana mke wangu, wacha niende hivi hivi na mavazi yangu ya kazini, ili akitaka kunikabidhi tunguri zake nimwonyeshe kuwa nina kazi ya kufanya mjini kwa vitendo.
Sawa mume wangu, uwe na safari njema.
Asante sana mke wangu.
Nashukuru sana mjukuu wangu kwa kuitikia wito wangu. Mimi naumwa sana na sidhani kama nitapona.
Usiseme hivyo bibi, utapona tu, kwa sababu nimekuja kukuchukua twende mjini ukatibiwe.
Hapana mjukuu wangu, wala usijisumbue. Mimi mjini siendi. Nimekuita hapa ili nikukabidhi mikoba yangu ya uganga.
Lakini bibi, hiyo mikoba si umpe tu dada, kwa sababu yeye ndo yupo hapa kijijini muda wote. Halafu isitoshe mimi ni daktari bingwa mjini, hivyo siwezi kuwa mganga wa kienyeji.
Mjukuu wangu, mizimu imekuchagua wewe, hivyo itabidi uache kazi mjini na urudi kijijini kwa ajili ya kazi hii mpya ya uganga wa kienyeji.
Yaani bibi, wewe nipe adhabu yoyote tu unayotaka, lakini siwezi kuwa mganga wa kienyeji, labda nife.
Hukumu iliyotolewa na mizimu utakapokataa mikoba hii ni kuwa panya. Sasa chagua mwenyewe, unataka kuwa panya au unataka kuwa mganga?
Kuliko kuwa chakula ya paka ni heri niwe mganga.